Mange Kimambi na Wema Sepetu walikuwa ni mtu na dada yake, yani walikuwa wanapendana kwa sababu Mange ndiye ambaye alimuingiza Wema Sepetu kwenye mashindano ya Miss Tanzania, lakini yametokea kutokea sasa hivi ni maadui wakubwa. Mara nyingi sana tumeona Mange akimshambulia Wema, akimuita majina mabaya na vitu kama hivyo. Sasa jana ilikuwa moja katika hizo siku ambazo wawili hawa wanapoingia katika vita vya maneno, na inaonekana ni kwamba kupitia app yake Mange kamshambulia Wema kwamba ana boost followers, sasa hivi atapitwa followers. Sijui ameandika nini, lakini something to do with followers wa Instagram, kama vile labda hawapati wengi vya kutosha au labda anataka kuzidiwa. Lakini kingine ni kwamba moja kati ya mambo ambayo Mange ameandika, aliweka jana ameiondoa sasa hivi, lakini alimrushia matusi mazito sana Wema Sepetu ambayo yalihusisha familia yake, dada yake, marehemu baba yake, mabaya kabisa ambayo hata kuyasoma we mwenyewe unaona aibu, kwa maana ya matusi mazito ambayo Mange kayasema dhidi ya Wema Sepetu. Sasa kingine ni pia ni baada ya kuwa amejibiwa kitu na Wema, Mange kama ameweka hii hapa picha ya nyumbu na kuandika naona nyumbu katoa nyongo, akawaambia watu waende kwenye app ili kusoma kile ambacho amemjibu. Sasa Wema kwa upande wake aliweka hii hapa picha ambayo inaonyesha akila matunda, na katika caption akawa ameandika, afu na wewe unayejiita dada wa taifa, sikia nikwambie, manunu mkubwa wewe, sikuogopi, sijui unanielewa. Aliyekwambia na boost followers nani? Kwanza lini nimetaka hata hao followers au nimejaribu kupata followers? Naitwa kutwa kwenye maphotoshoots tena ya bure bure, silipi hata mia, kuanzia mavazi tu chakula na chakula na staki, eti kutafuta followers. My friend, situmii nguvu nyingi kwenye mitandao na wala sihitaji. Hebu utafutage babu wa kizungu mwingine wa kumlea lea upate hata kazi ya kufanya. Naona nakukosesha raha kweli. Haya, nikipitwa followers nitakufa au cha ajabu nini? Yaani unanifuatilia too much, nimekuchoka. Imekuwa too much sasa na kiapo chako uchwara. Unatia aibu wewe. Ndugu, ukitaka nikupe hii account pia naweza kukupa, inakupa pressure. Eti followers. Sijawahi babaika wala kubabaishwa na followers. Katika watu wasiotumia nguvu mitandaoni ni mimi. Wewe mtu mzima haigeli, unaniboa, unaniboa, unaniboa. Kutwa kunisingizia ya uongo na kweli. Niache bwana wewe. You did your part when you had the time to, sasa let me be, he? Nijute kukutana na wewe maishani, niache. Yaani umenichekesha kweli aisee. Mimi nataka kuboost followers. Wonders shall never cease. Basi sawa, kapeleke na haya matunda kwa wapi yako. Kichwa chako kama njegere. Hebu niache mie kwanza, naumwa firigisi iliyokosea kuoshwa vizuri wewe. Hakuishia hapo, kupitia Insta story amekuja kuweka tena hizi hapa, akianza na hii hapa anasema limange bwana linakera jitu zima hovyo. Akaja kuweka hii hapa nyingine, kama mbwa ni mbwa tu, untishi bwana wewe, kituko cha taifa. Akaja kuweka tena hii, kwa hiyo ulikuwa unataka kusemaje? Labda nikuulize, huna jipya bwana wewe, shamba la wazungu hilo. Ila una kauli mbukeni fulani hivi nimegundua. Kama wewe unababaika na wazungu, sio kila mtu, mtu mzima kiazi wewe. Maisha yangu yanakuuma sana eh? Utaishia hayo hayo, jitu zima ovyo. Kama mbwa ni mbwa tu, haibadiliki. Hebu nipishe mie, huna jipya, alafu sinchoshe ujue staki. Kaja kuweka hii hapa nyingine, happiness is something you lack, seek it haraka, just an advice from your ex mdogo. Na kumalizia na hii nyingine anasema, afu eti linasema sina wa kunifuatilia. Sasa si ungeniacha kama chupa ya chai, kwa nini umeniganda? Hayo ndo tunaitaga maneno ya mkosaji, au sizitaki mbichi hizi. Kituko hilo, mi nalala afu staki tena, niko serious. Kwa ndio hivyo maneno hayo, Mange versus Wema Sepetu. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.